Niliona nije na Biblia hapa. Tunakumbushwa katika Yeremia 33 mstari wa 3, na naomba niusome kabisa ili nisije nikaukosea. Unazungumza hivi: niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. Bwana Yesu asifiwe. Sisi Watanzania tumemuita.
Karibu sana mpenzi msikilizaji na mtazamaji wa Sarafu TV Online Channel. Uko na mimi msimulizi wako na mwanagenzi wako Steven Josia Alon Mwaipungu. Unaposikia sauti hii namaanisha kwamba ni kukuletea simulizi mbalimbali kutokea ndani ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Utashangaa leo kwa nini sauti ipo chini, utashangaa kwa nini sauti ina huzuni. Tanzania imezizima, Tanzania imenyamaza baada ya kumpoteza rais wetu mpendwa Mheshimiwa Daktari John Joseph Pombe Magufuli. Kabla ya mambo hayajawa mengi, nataka nikupe historia fupi ya Mheshimiwa Dr. John Joseph Pombe Magufuli kuanzia kuzaliwa kwake mpaka maisha yake na mpaka umauti unamfika na ugonjwa uliomuua Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Si mwingine uliyekuwa naye ni mimi mtangazaji wako na msimulizi wako na mwanagenzi wako Stephen Josia Allen Mwaipungu. Historia ya Rais John Joseph Pombe Magufuli. Magufuli alizaliwa Oktoba 29 mwaka 1959 katika wilaya ya Chato ambayo ni mojawapo ya wilaya tano za mkoa wa Geita uliopo kaskazini magharibi Tanzania. Wilaya ya Chato ilikuwa sehemu ya wilaya ya Biharamulo mkoa wa Kagera. Ni mwaka 2012 tu ndipo ilipohamishwa mkoa wa Geita. Kwa mujibu wa sensa ya watu na makazi ya mwaka 2012, Chato ina jumla ya wakazi 365,127, huku wengi wao wakiwa na asili ya kabila la Wasukuma. Magufuli alipata elimu ya msingi katika shule ya Chato na masomo ya sekondari ya awali katika seminari ya Katoke Biharamulo. Alimaliza kidato cha 4 katika shule ya sekondari Lake mkoani Mwanza. Kidato cha 6 alimaliza katika sekondari ya Mkwawa mkoani Iringa. Wasifu wa Magufuli unaonyesha kwamba alipata cheti cha stashahada ya ualimu katika chuo cha elimu Mkwawa mnamo mwaka 1982. Alijikita zaidi katika masomo ya hisabati na kemia. Katika mwaka 1985 mpaka 1988 Magufuli alijiunga na chuo kikuu cha Dar es Salaam kwa ajili ya masomo yake ya shahada ya kwanza ya ualimu katika kemia na hisabati. Mheshimiwa Magufuli alijipatia shahada yake ya uzamili kwenye kemia kupitia vyuo vikuu vya Dar es Salaam UDSM na Salford cha Uingereza kati ya mwaka 1991 na mwaka 1994. Wakati akiwa waziri katika kipindi cha mwaka 2006 hadi 2009, Magufuli alijiunga na UDSM akisomea shahada ya uzamivu katika kemia, yani PhD in Chemistry. Magufuli aliingia katika baraza la mawaziri kwa mara ya kwanza mwaka 1995 wakati alipoteuliwa na Rais Benjamin William Mkapa, ambaye naye ametangulia mbele za haki, kuwa naibu waziri wa ujenzi, na hajawahi kukaa nje ya baraza hilo tangu wakati huo. Amewahi kuwa waziri katika wizara tofauti kama vile Wizara ya Ujenzi, Wizara ya Maendeleo ya Mifugo na Uvuvi na Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi. Mwanasiasa huyu ni mwanataaluma mbobezi akiwa tayari ni mwanachama wa vyama vya kitaalamu kama chama cha wanakemia Tanzania na kile cha wataalamu wa hisabati Tanzania. John Joseph Pombe Magufuli ana mahaba na namba, si kwamba amesoma hisabati kama somo, lakini amekuwa akipenda masuala ya namba, na moja ya alama yake kubwa ya kiutendaji ni uwezo wake mkubwa wa kukalili takwimu mbalimbali kuhusu masuala yanayofanyika katika kazi zake.
Kama msomi Dr. John Joseph Pombe Magufuli ameandika machapisho mbalimbali yakiwemo A New Equation for Solid State Decomposition and Application to the Decomposition of Calcium Carbon Dioxide, the Control and Management of Heart as a Challenge of Opportunity to Engineer, Finding for a EAC Road Network Project and the Potential of Anacardic Acid Self-Assembled Menoride from Cashew Shell Liquid as a Corrosion Protection Coating 2019. Pia mke wa Mheshimiwa Daktari John Joseph Pombe Magufuli ambaye ametutoka sasa, mke wake Mama Janet Magufuli aliwahi kuwa mwalimu wa shule ya msingi Mbuyuni, shule ambayo alikuwa akifundisha Mama Salma Jakaya Kikwete. Mpenzi msikilizaji na mtazamaji wa Sarafu TV, tarehe 17 mwezi wa 3 mwaka 2021 majira ya saa 12 jioni tumempoteza rais wetu, rais mpendwa, mpiganaji, mpambanaji, mtetezi wa wanyonge, rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye amefariki kwa malazi ya moyo katika hospitali aliyokuwa akipata matibabu ya Mzena jijini Dar es Salaam. Alikuwa akipatiwa matibabu, mheshimiwa alilazwa tarehe 6 Machi 2021 katika taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete kwa matatizo ya moyo ya mfumo wa umeme ambao kitaalamu yalijulikana na yanajulikana kama chronic atrial fibrillation, ambalo tatizo hili lilikuwa likimsumbua kwa zaidi ya miaka 10. Aliruhusiwa tarehe 7 mwezi wa 3 kuendelea na majukumu yake, lakini ilipofika tarehe 14 mwezi wa 3 alipata hali ya tofauti ambayo ilimfanya ajisikie tofauti na mazingira yake ya kazi kila siku, ndipo akakimbizwa hospitali ya Mzena ambapo alipata matibabu na uangalizi chini ya madaktari na wauguzi wa taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete hadi umauti unamfika. Bwana ametoa na Bwana ametwaa, jina la Bwana lihimidiwe. Pumzika baba.
Tusiogope, siku moja tutakufa. Hata mimi nitakufa kutokana na alichokipanga Mungu. Naweza nikafa kwa korona, naweza nikafa kwa nini. Na ndiyo maana mnaniona hata mimi sijavaa barakoa, sio kwamba siogopi kufa.